Wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Abul Qasim Muhammad. Kama ilivyo ada, wote tumekusanyika hapa. Kwanza hakuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, kwa kutupa tena uwezo wa kuhudhuria majlisi hizi za Imamu Hussein alayhi salam. Tumepata taufiki ya kutoka majumbani mwetu kuja hapa, kukusanyika hapa, lengo kupata maarifa ya nani? Ya Imamu Hussein alayhi salatu wassalam. Tumjue Imam Hussein, tujue Imam Hussein kilimpata nini au yapi Imam Hussein aliyafanya katika ardhi ya Karbala. Kwa hiyo tuko hapa ili tumjue Imam Hussein alifanya nini au alipatwa na nini, kipi Imam Hussein kilichomfanya mpaka yeye kwenda katika ardhi ya Karbala, au kipi kilichomsukuma mpaka yeye kufikia katika ardhi ya Karbala. Maswali mengi mtajiuliza, kwa nini Imam Hussein alichagua haraka hii? Alichagua haraka ya kifo, alichagua haraka ya kuwa kishahidi. Kwa hiyo huu mhanga wake Imam Hussein alioufanya katika ardhi ya Karbala inatakiwa tuujue, tuweze kufanyia kazi kuanzia sisi, majumba yetu, ndugu zetu, rafiki zetu na wale wote wanaotuzunguka katika majumba yetu. Leo hii wewe hapa ukapata maarifa ya Imam Hussein, usikae nayo wewe peke yako kifuani. Kuna mwingine anataka kumjua Imam Hussein lakini labda fursa hajaipata. Wewe uliyepata hii fursa ya kukaa hapa na ukapata hii taufiki ya kukaa hapa hizi dakika kadhaa wa kutaka kumjua Imam Hussein, basi tutilie makini, tuyasikilize, tuyazingatie na tuweze kuyapeleka kwa wengine ili nao waweze kupata yale ambayo Imam Hussein aliazimia mpaka kufika katika ardhi ya Karbala. Kama inavyoeleweka, huu mwezi wa Muharram unaitwa mwezi wa huzni, mwezi ambao kizazi cha mtume wetu Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, mtume wetu Muhammad alipatwa majanga, alipata msiba, alipata msiba mzito, msiba wa kizazi chake, msiba ambao mjukuu wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Imam Hussein alayhi salatu wasalam. Imam Hussein hakuwa peke yake shahidi katika ardhi ya Karbala. Kama inavyoeleweka, Imam Hussein alibeba watu wake wote wa nyumba yake, wote walielekea katika ardhi ya Karbala. Kwa hiyo msiba huu ni mzito kwa mtume wetu. Kwa hiyo katika mwezi huu tukae tukiombeleza, tukimsaidia mtume wetu, tukimsaidia machungu aliyoyapata katika kipindi hiko. Na sisi tunapokaa hapa kuendeleza hii haraka ya Imam Hussein, ndio tunawazindua wengine, kwa sababu kuna wengine wanasema watu wanahudhuria katika majlis za Imam Hussein ambaye aliyefariki miaka hiyo iliyopita, lengo ni nini la kuhudhuria wao katika hizi majlis? Sisi mpaka kukaa hapa kuhudhuria hizi majlisi kuna malengo. Malengo hayo ni yapi ambayo aliyofanya Imam Hussein, na sisi tuendeleze yale malengo aliyokuwa nani alikuwa nayo Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Na sisi tunapokaa hapa ndo tunaendeleza hii thakafa ya Imam Hussein. Wewe leo ukiwa hapa, kuna mwingine huko aliko hajapata hii taufiki ya kuwa hapa, akaweza kakuuliza leo mlipata machache gani ya kumuhusu Imam Hussein? Yale uliyoelewa unampatia na ukamsihi na ukampa ile nasaha kwamba na wewe jitahidi kuhudhuria Hizi majlisi za Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Salawat. Tulielezea kwa kina kuhusu mhanga wa Imam Hussein kwamba Imam Hussein alichagua kifo, alichagua kutoa nawe, alichagua kutoa watoto wa kaka zake, alichagua kutoa vipenzi vyake ambavyo anavyovipenda. Imam Hussein wa kwanza katika mstari wa mbele aliwaweka wanawe, aliweka wale vipenzi vyake vya karibu, wale watu wake wa nyumbani. Kwa sababu ya nini? Ili ile damu itayomwagika pale iwe damu tukufu, na damu inayomwagika kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu huwa haibaki bure. Wale madhalim walimuua Imam Hussein, waliua dhuria wake, walijua kwamba itakuwa ndo hatima ya mwisho, itaishia pale katika ardhi ya Karbala. Lakini tukijiuliza, ndugu zangu, miaka mingapi imepita ili tukio limetendeka? Miaka mingi imepita toka ili tukio limetendeka, na leo hii mpaka ili tukio limetufikia sie, na leo tumekaa hapa tunamwenzi Imam Hussein, tunamlilia Imam Hussein, tunamhuzunikia Imam Hussein. Sasa haya yote inategemea na nini? Ile damu yake tukufu iliyomwagika katika ardhi ya Karbala. Damu ya mtoto mchanga iliyomwagika katika ardhi ya Karbala si kitu kidogo. Ndio maana Imam Hussein alilazimika hata mtoto wake wa miezi 6 kumtoa katika ile ardhi ya Karbala, ili swala liwe tukio la daima. Daima likirujia, daima watu walirejee, daima watu walifanyie utafiti, walizingatie kwamba ile thakafa ya Imam Hussein au haraka ya Imam Hussein si kitu kidogo. Na malengo ambayo aliyodhamiria Imam Hussein mpaka yeye kufia katika ardhi ya Karbala, yote anarudi kwa babu yake mtume wetu Muhammad. Wow. Jana tulielezea kuhusu malengo ambayo Imam Hussein aliyokuwa nayo. Tulielezea baadhi, leo tutamalizia hayo malengo ambayo aliyokuwa nayo Imam Hussein mpaka yeye kumfikia kujitoa muhanga, kuwa shahidi, ili tuyajue na tuweze kufanya tathmini, tuhakikishe kwamba Imamu kumbe alikuwa na malengo haya na haya na haya mpaka kumpelekea yeye kupoteza uhai wake, kupoteza familia yake kwa ajili ya haya malengo. Jana tulisema kwamba lengo la kwanza lilikuwa amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Yaani Imam Hussein alikuwa anataka kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kivipi alikuwa anafanya hivyo? Imam Hussein alayhi salatu wassalam aliuangalia umma wa Kiislamu, aliangalia maisha ya wanadamu, aliangalia maisha ya wanadamu walikuwa wakiishi vipi. Je, haya wanaoishi nayo ni yale ambayo wanayofuata suna ya babu yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Imam Hussein akaona wanaenda kinyume. Suna babu yake ilikuwa nyingine, suna ya baba yake Imam Ali alayhi salatu wasallam ilikuwa nyingine. Imam Hussein akasema hapana, mi lazima nijitoe, nifanye haraka fulani ndio hawa watu waweze kufanya nini? Kuzinduka. Kama walikuwa wenye usingizi mzito ambao uliojaa maovu, wainuke waweze kufata suna ya babu yangu, na yale yote aliyoamrisha babu yangu wayafate, na yale yote aliyokataza waweze kuyaepuka. Lakini Imam Hussein alivyoona jamii imeharibika, aliona maovu yamekithiri, watu wanadhulumiwa, Imam Hussein hilo halikubali katika moyo wake. Akasema lazima mimi niinuke ili yale mema yaliyoamrishwa na babu yangu yaweze kufuatwa na yale mabaya ambayo yaliyokatazwa na babu yangu yaweze kufuatiliwa. Swala la pili, Alisema kwamba Imam Hussein anataka kutetea haki, kutetea haki na kupambana na batil. Kwa nini Imam Hussein alikuwa na lengo hili? Kwa sababu Imam Hussein hakuona haki ilipo, aliona batili zimeenea, haramu ilifanywa halali na halali ilifanywa haramu. Akaona haya ni kinyume na maamrisho ya mtume wetu Muhammad. Sasa Imam Hussein akasema, mimi nimeinuka kuitetea hii haki. Haki ya nani? Haki ya familia yake? Hapana, haki ya wanadamu, haki ya jamii nzima. Kwa sababu wanadamu ndio wanaoishi, wanataka waishi katika haki. Haki gani ambazo walikuwa wakifanyiwa, au haki gani walizokuwa wakiwazipati, zingine wakizipata. Kwa hiyo haki sana iliyokuwa ikifanyika si haki, ilikuwa wakidhulumiwa. Na hizo dhulma zilivyokithiri, Imam Hussein akaona siwezi nikakaa nikaangalia hili swala likiendelea kutendeka. Lazima mimi niinuke, lazima niwazindue hawa waja kwamba hawapati ile haki inayotakiwa au wanadhulumiwa wao wenyewe hali ya kuwa hawajijui. Ndio Imam Hussein akasimama imara yote kutetea haya yote anayoyataka yeye. Na kama tunavyojua Imam Hussein baada ya yeye kusimama, haya mambo yote yalisawazishika, watu waliinuka, watu walijua Ahlul Bait kina nani, walijua hawa Ahlul Bait au hiki kizazi cha Mtume kilikuwa kinataka nini. Kwa hiyo yeye Imam Hussein kufika pale katika ardhi ya Karbala, si kwamba yeye kaenda pale kwa kutaka labda madaraka fulani au labda akiipindua ile dola ya wale madhulumu, wale madhalimu, kwamba yeye aweze kuwa madarakani au apate zile mali. Imam Hussein hakutaka hilo. Kama tunavyoelewa, mwisho wa siku Imam Hussein alifanyaje? Alikuwa shahidi. Shahidi huu, ushahidi aliopata, alitoa nini huku nyuma mpaka yeye kufikia shahidi? Alitoa watu wangapi Imam Hussein mpaka yeye kufikia kuwa shahidi? Alitoa kizazi chake chote mpaka yeye kufikia kuwa shahidi. Yote kwa nini? Kuutetea huu umma wa Kiislamu. Je, sisi tunamrudishia nini Imam Hussein kutokana na haya aliyoyafanya? Huu umma ambao aliotetea Imam Hussein, sisi tunamjibu nini Imam Hussein siku ya Kiyama? Tumejitayarisha vipi sisi kukutana na Imam Hussein siku ya Kiyama? Kwa hiyo haya maswali tunatakiwa tujiulize kila siku. Kila siku tutaambiwa kullu yaumin ashura wa kullu ardhin Karbala. Kwa hiyo kila siku sisi ndugu zangu tujiulize. Hii haraka ya Imam Hussein si haraka ndogo. Si kitu kidogo alichokifanya Imam Hussein. Ukae kujiuliza, ujitambue, ujue mimi nimlipe nini Imam Hussein au nimfanyie nini mimi Imam Hussein mpaka aweze na mimi kuniridhia, hata nikikutana naye siku ya Kiyama aweze kunikubali. Muhammad wali Muhammad salawat. Jambo lingine ambalo Imam Hussein alitaka kulitetea ni kuweka hukumu ya Kiislamu. Alitaka dola ya Kiislamu isimame. Alitaka isimame daima milele, Uislamu uwepo. So Islamu wa kuishia tu juu juu. Kwa sababu babu yake ndio mtume wetu Muhammad ndio aliyekuja na hii dini ya Kiislamu, alitaka iendelee daima milele. Vizazi na vizazi vinavyokuja, hii dola ya Kiislamu iweze kuwafikia. Kama sisi hapa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hiyo dola imetufikia. Na tunaomba kwa Mwenyezi Mungu iweze kuendelea na kuendelea daima milele. Kwa sababu zilimwagika damu tukufu, damu ambazo haziwezi kumwagika kwa hali ya kawaida. Wale madhalim sijui walifikiria nini mpaka damu ya mjukuu wake mtume wetu mtukufu kuimwaga. Hata kumwelewa kwamba huyu ni mjukuu wa mtume. Hilo hawakulitambua.
Wakamvamia Imam Hussein mpaka mwisho wa siku wakamfanya kuwa shahidi wa Karbala. Sasa hii ni huzuni kubwa hii kwetu. Leo mjukuu wa Mtume anadhalilika kwa kuwa tu kasimama kuitetea dini. Kuna hao wengine nyuma ya pazia walikuwepo wakifanya matendo machafu, lakini hawakudhalilishwa kama alivyodhalilishwa Imamu wetu Hussein alayhi salatu wassalam. Je, haya sisi tunayaangaliaje haya mambo? Hawa je, watu waliishi kipindi hiko walikuwa watu wa aina gani? Walikuwa watu wa aina gani ambao wasiojua ukweli, wasioutafiti ukweli? Jeshi la maelfu na watu 73 hawakujua hata kutafiti kwamba wale ni kina nani au kuoni kina nani. Tena Imamu Hussein hakunyamaza kimya, alieleza kila kitu, kila kitu kuwahusu. Lakini japo watu walikuwa bado usingizini, walikuwa kwenye usingizi mzito, walikuwa kwenye maovu mazito ambayo hata kile kizazi cha Mtume hawakukitambua. Sasa je, hebu tujiulize, hawa watu walikuwa hivyo. Je, sisi sasa hivi tuliowapa sasa hivi tumhami vipi imamu wetu Hussein alayhi salatu wassalam? Wao walifanya yao yakaisha, lakini sisi ambao tupo sasa hivi hapa tunakaa tukimuombeleza Imam Hussein, tujitahidi kwa kadri tuwezavyo tuweze kuiendeleza hii haraka ya Imam Hussein, hata kwa kusanya watu wawili, kwa kusanya watu watatu, waeleze kumhusu Imam Hussein katika mwezi huu. Mueleze chote kilichojiri kwa ufupi, kwa urefu, kwa upana, aweze kumtambua Imam Hussein alifanya nini. Wanaweza kumjua tu Imam Hussein ndio alikuwa mjukuu wa Mtume, lakini kuna watu wanajua kwamba Imam Hussein hajui alifanya nini. Imam Hussein alikufa, ndio aliuawa, lakini aliuawa kwa ajili gani? Au hajui Imam Hussein alitoa nini? Wengine hawajui kwamba Imam Hussein alitoa nini. Lakini wewe ambaye upo hapa sasa hivi umejua Imam Hussein alitoa nini, ni wajibu wako wewe kumwelimisha mwingine. Wewe mmoja ukatoka hapo ukaenda kuelimisha watu watano, na yule naye atatoka kwenda kuelimisha watu wengine. Ndio hivyo inaelekea mpaka kila mtu atamjua Imam Hussein ni nani. Atamjua Imam Hussein na atamhuzunikia Imam Hussein. Mimi naamini mtu yeyote atayesikia kisa cha Imam Hussein hawezi kukaa kimya, hawezi kuvumilia haya machungu, na ajue kila kitu ambacho alichofanyiwa Imam Hussein, uovu wote aliofanyiwa, na wajiulize ilikuwa haki kweli Imam Hussein au mjukuu wa Mtume kufanyiwa vile? Mbona hawakufanyiwa vile watu wengine, lakini kwa nini kafanyiwa Imam wetu Hussein alayhi salatu wassalam? Ni dhambi gani aliifanya mpaka kufanyiwa kitu kama hiki? Au alimdhulumu nani Imam Hussein mpaka kufanyiwa kitu kama hiki? Ni vitu ambavyo tunatakiwa tujiulize, kulikuwa na nini au kulikuwa na sababu gani mpaka kumfanya Imam wetu Hussein alayhi salatu wassalam kuwa shahidi katika ardhi ya Karbala. Salawat. Swala lingine ambalo Imam Hussein alitoka nalo ili aweze kusimamisha hii dola ya Kiislamu na kuutetea umma wa Kiislamu ni kupambana na ujinga ambao ulikuwa vichwani mwa watu. Watu walijazwa ujinga, watu walijazwa mambo mabaya ya kumhusu Imam Hussein na kizazi cha Mtume. Watu wa kipindi hicho walikuwa sana wakiwasikiliza wakubwa wao. Kwa hiyo mpaka mtu anamsikiliza mkubwa wake, kuna mambo ameambiwa au mambo amejazwa kichwani mwake, ndio yale yale mambo anayabeba, anasema fulani fulani ni adui yetu, au fulani ni hivi na hivi. Hatoki yeye mwenyewe akafanyia uchunguzi lile swala kwamba kwa nini imekuwa hivi, au wewe umeambiwa na huyo kiongozi wako hivi na hivi na hivi, kwa nini ulifanyia uchunguzi? Yeye atalosema ni hilo hilo, kwani yule ni Mungu? Yule ni binadamu kama wewe, kwa nini ulifanyia uchunguzi? Watu wa zamani ni walikuwa hivyo. Kwa kila walichoambiwa, Kila walichoambiwa kumuhusu Imam Hussein, kumuhusu Mtume, kumuhusu kizazi cha Mtume, watu walikichukua hivyo hivyo. Hawakuwajua Ahlul Bait ni kina nani. Kama tunavyojua Imamu wetu Ali alayhi salatu wassalam katika zama hizo alikuwa akilaaniwa msikitini. Mtu kama Imamu Ali anafaa kulaaniwa msikitini, ambaye anakuwa katika mimba akiwasomea watu hotuba za kumhusu Mtume, za kuhusu hukumu za kisheria za Kiislamu, akiswali hapo hapo Imamu wetu Ali alayhi salatu wassalam. Leo hii anaambiwa msikitini iliwekwa kabisa kwamba wamlaani Imamu Ali. Leo hii kweli Imamu Ali wa kulaaniwa? Imamu Ali tukiangalia katika historia mangapi aliyafanya? Mengi tukiangalia katika zama za Mtume aliyofanya Imamu Ali. Lakini haya yote yanatokea na wapi kama mtu hukupata elimu, hukupata kujua ya kumhusu hawa Ahlul Bait au ya kujua hiki kizazi cha Ahlul Bait, hutoweza kuyajua. Imamu Ali hakupaswa kulaaniwa. Imamu Ali alikuwa anapaswa kuombewa dua. Lakini leo watu walieka kipindi hiko, watu walieka kabisa, wakimaliza swala zao wanakaa wakimlaani Imamu Ali. Imamu Ali alaaniwe msikitini. Leo hii Imamu Ali alikufa katika na mihrabu yake ya kuswali. Leo hii Imamu Ali huyo mpaka watu anakufa wanajiuliza, kwani yule kafa msikitini, Imamu Ali alikuwa akiswali? Wanajiuliza, huyu mtu aliyekuwa katika nyumba ya Mtume, maana Mtume ndio aliyemlea Imamu Ali. Wakijiuliza, Imamu Ali alivyokufa msikitini, kwani Imamu Ali alikuwa akiswali mpaka kufa msikitini? Sisi tuko tunaambiwa tumlani Imamu Ali alikuwa hivi na hivi na hivi, imekuwaje mpaka kwenda kufia msikitini? Ni hivi ujinga aliokuwa nao watu kipindi hicho. Kwa hiyo ujinga huu utaondoka vipi? Mpaka hizi damu tukufu zilivyomwagika ndio huu ujinga ukatoka katika vichwa vya watu. Kwa hiyo watu baada ya Imam Hussein kufariki shahidi katika ardhi ya Karbala, watu waliinuka. Baada za hotuba za Bibi Zainab, kama tunavyojua Bibi Zainab, baada ya kuongea, Bibi Zainab hakumwogopa mtu, aliyaongea kuwahusu wale vizazi cha Mtume. Ndio watu wakainuka wakasema, hawa watu ambao waliuliwa katika ardhi ya Karbala ndio kizazi cha Mtume. Yaani watu waliinuka, walikuwa hawajui nini kinaendelea. Wakiambiwa hawa watu wazuilieni maji, wanawazuilia maji. Hawaulizi, je, hawa ni kina nani tunawazuilia maji? Hawa watu wafanyieni hivi, wanawafanyia. Lakini baada ya kumwagika hizi damu tukufu, hizi damu ya kizazi cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hiyo hizi damu baada ya kumwagika, watu wakainuka, wakawajua Ahlul Bait, wakapambana na wale madhulum, wale madhalim katika kipindi hicho, kwamba nyie ni watu wabaya ambao kizazi cha Mtume mmekifanya hivi. Maana kizazi cha Mtume kinajulikana, watu ambao hawapendi dhulma, watu ambao wanapenda haki kwa watu, watu ambao wanapambana kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Hawa ndio walikuwa kizazi cha Mtume. Sasa leo hii hawa kizazi cha Mtume wameuliwa katika ardhi ya Karbala. Ni jambo baya ambalo lilifanyika katika zama hizo. Jambo lingine ambalo Imam Hussein alitoka nalo kwa lengo lake la kufika katika ardhi ya Karbala ni kusimamisha uadilifu. Uadilifu ulikuwa hautendeki katika jamii ya Kiislamu. Uadilifu ulikuwa hakuna, mtu na biashara zake, lakini alikuwa akidhalilika, akidhulumiwa. Mwisho wa siku biashara yake inakufa, anakaa nyumbani, hajui la kufanya. Yote haya ni madhalimu zote zilikuwa zikifanyika katika kipindi hicho. Uadilifu ulikuwa hakuna kabisa katika kipindi hicho. Mtu akisema chochote labda kumuhusu kizazi cha Mtume au akimtetea Mtume, akisema hadithi ya Mtume, anachukuliwa, anawekwa jela. Kama si jela au kunyongwa au kuuawa. Kwa sababu nini? Amekitetea kizazi cha Mtume. Je, hii ilikuwa haki kweli kwa watu?
Ni uadilifu ulikuwa hakuna katika kipindi hiko. Ni dhulma, dhulma ziliendelea kila kona. Huyu akisimama akimtetea Imamu Ali, nyie mnamlaani Imamu Ali. Kwa nini mnamlaani Imamu Ali? Anachukuliwa aenda kufanyiwa vitu ambavyo havistahiki, kuuawa au kunyongwa, vitu kama hivyo, au viungo vya mwili wake kutolewa. Ni hizo dhulma ambazo zilifanyika katika kipindi hiko. Uadilifu ulitoweka. Uadilifu ulikuwa hakuna kabisa kati ya watu. Watu waliishi, lakini walikuwa wakiishi kwa mashaka. Kama mtu anajua kizazi cha Mtume ni kizazi kizuri, ilikuwa sengine siri yake moyoni, kwa sababu anajua nikisema hivi kwa mdomo naweza mara moja nikakamatwa, nikafanywa kitu kibaya. Na wengine walikuwa wanaujua ukweli, na wengine walikuwa wanajua kizazi cha Mtume ni kizazi gani, lakini walikuwa wanashindwa kutamka kwa sababu anahofia maisha yake. Na kama tunavyojua wengine tunaogopa kifo. Sasa mimi niatoe maisha yangu kwa ajili ya kumtetea labda tuseme Imamu Ali au Imam Hussein. Hizo ni imani ambazo inatakiwa kweli zituingie katika nyoyo zetu, kama wale maswahaba waliokuwa na Imam Hussein katika ardhi ya Karbala. Walijua sisi tunakufa, watu 73 na watu maelfu, si kifo hicho. Lakini kwa sababu walikuwa na imani na imamu wao, walikuwa na imani na yale maneno alikuwa akiwaambia, na walikuwa na imani na mtume wetu, ndio maana walikaa wakamhami Imam Hussein mpaka mwisho wa siku wakawa shahidi katika ardhi ya Karbala. Salawat. Jambo lingine ambalo Imam Hussein alitaka kulitoa au alitaka kulibainisha katika kipindi hicho, kuwatoa wale wanafiki. Kulikuwa na wanafiki katika dini ya Kiislamu. Mwingine ni Muislamu, mwingine yuko katika makamu ya dola ya Kiislamu, yupo katika madaraka ya Kiislamu, lakini mtu kama huyo huyo alikuwa ni mnafiki katika Uislamu. Kama tunavyoelewa, wanafiki walikuwa wengi katika zama hizo. Imamu Ali aliteseka na wanafiki katika jeshi lake. Mnafiki huwezi ukamjua haraka, bora adui yako naweza ukamwelewa huyu ni adui yangu. Lakini je, mnafiki utamgundua? Mnafiki uko naye hapo hapo, anaswali na wewe, anakula na wewe, anaongea na wewe, tena anakupa hadi ushauri. Anakwambia imamu, fanya hivi hivi na hivi. Leo hii huyo huyo anatoka anaenda ule upande wa pili, anasema yale yote ambayo mliongea katika jalasa zenu. Je, huu unafiki ni mzuri? Ni mzuri kwa kizazi cha Mtume? Kama unataka kuwa adui wa Mtume, basi endelea kuwa adui, lakini sio uwe mnafiki. Ni swala gumu sana kumtambua mnafiki. Bora adui utamtambua haraka, lakini si mnafiki. Ndio hilo swala ambalo Imam Hussein alitaka kulibainisha katika zama hizo. Alisema kwamba katika hii zama zetu au katika hii sheria zetu za Kiislamu au hii dini yetu ya Kiislamu, wanafiki wapo wengi. Na hawa wanafiki, nyie mnaona watu wazuri, anasimama hapa katika mimbar, anasema yoyote ya kumhusu Mwenyezi Mungu, anasema, lakini ndani ya moyo wake kuna mambo anafanya wewe huyajui. Nyuma ya pazia akikaa na watu wake, anasema ambayo mambo yanakuwa kinyume na Mtume, kinyume na Mwenyezi Mungu, kinyume na imamu. Je, mtu huyu anafaa kuwa katika dola ya Kiislamu? Au anafaa kuwa katika jeshi la imamu? Anafaa kweli kuwa katika jeshi au maswahaba wa Mtume? Huyo ndio alikuwa nani? Imam Hussein. Imam Hussein alitetea kuinuka na kuwaonesha wanafiki kwamba nyie hamfai kuwa katika dini ya Kiislamu, hamfai kuwa na madarakani, kuwaongoza watu wengine hali ya kuwa nyie ni wanafiki katika dini yenu. Hii ni jambo ambalo Imam Hussein alipambana nalo katika zama hizo. Haya yote Imam Hussein aliyafanya, lakini kama tunavyojua leo hii amesimama, tunamshukuru Imam Hussein. Leo hii thakafa yake imetufikia.
Leo hii tumejua nini aliyafanya. Kwa hiyo hizi damu zake alizozitoa Imam Hussein si jambo dogo. Tueleweni ndugu zanguni. Huzuni hizi tunazokuwa nazo tuzizidishe. Yote tumlilie Imam Hussein. Hakika wewe utapomlilia Imam Hussein, Imam Hussein hatakuacha na chozi lako. Tupate japo zile baraka ndogo ambazo zitatusaidia kufikisha siku ya kiyama. Tuwe naye karibu Imam Hussein akituhutubia, aseme leo hii hawa waja wangu wote walikaa katika majilisi zangu, walikuwa wakinienzi, wakienzi mimi nilichokifanya katika ardhi ya Karbala. Hivi unavokaa hapa nusu saa lisaa, usione ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa ambacho umemfanyia Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Kwa hiyo tujue kabisa fika hii harakati ya Imam Hussein kwenda kwake katika ardhi ya Karbala. Usiseme kwamba Imam Hussein ndio alitaka kusimamisha dini ya babu yake au kumtetea babu yake, kumtetea baba yake Imam Ali. Hapana, yote haya yote aliyoifanya Imam Hussein ilikuwa ni jambo moja tu analitaka kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ni ridhaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu baadaye atapokutana na Imam Hussein, Mwenyezi Mungu akimuuliza Imam Hussein, je, wewe ulinifanyia nini mimi mpaka kuweza kuisimamisha hii dini? Ulijitolea nini wewe mpaka mimi kuisimamisha hii dini yangu? Imam Hussein anacho cha kusema. Anasema mimi nilitoa vipenzi vyangu, nilitoa wale wangu wote ninaowapenda katika moyo wangu, nilitoa kile kilicho changu katika mkono wangu, nilitoa kwa ajili yako ye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni ridhaa ya Mwenyezi Mungu alikuwa anaitafuta. Na sisi tujitahidi jamani, tutafute ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Japo kidogo utapoweza ujitoe, uweze tupate kupata hiyo ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Salawatu. Katika aya ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Surati Al-Imran aya 31 inasema, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum. Sema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kuambia hao waja, kama mnampenda Mwenyezi Mungu basi mtiini mimi, nitiini mimi mtume wenu, na mpaka Mwenyezi Mungu awazidishie nini? Awazidishie kuwapenda. Yaani nini? Anasemaje hapa hii aya? Inasema kwamba sisi kama tunampenda Mwenyezi Mungu basi tuzidishe kumpenda nani? Mtume wetu. Tutapozidisha mapenzi kwa mtume, tutapozidisha mapenzi kwa Ahlul Bait, basi haya yote yanarudi ridhaa kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwamba Mwenyezi Mungu kasema katika aya yake tuwapende hawa watu, nasi tujitahidini katika siku zote kuwatetea Ahlul Bait na tuzidishe mapenzi kwa Ahlul Bait. Swala la mwisho nataka kumalizia, naona muda nao umeenda. Nataka kumzungumzia huyu Yazidi kidogo, mambo ambayo aliyoyafanya mabaya ambayo mpaka sisi au imamu wetu Husaini akatukomboa na haya mambo. Ndio maana Imamu Husaini hakuyataka kuyaendeleza haya mambo, hakutaka huyu Yazidi aendeleze haya mambo. Ndio maana Imamu Husaini akatukomboa sisi, tukapata ukombozi katika hii haraka ya Imamu Husaini. Jambo la kwanza ambayo ni mabaya aliyofanya huyu Yazidi mal'un, kwanza kumuua Imamu Husaini katika ardhi ya Karbala. Hili ni jambo baya ambalo alifanya nini? Alilolifanya kuua kizazi cha Mtume. Hayo ni mambo hayastahiki, hayakupendeza. Baada ya watu kuelewa hayo yote, ndio Imamu Hussein akainuliwa, Imamu Hussein akajulikana baada ya yeye kujitoa mhanga. Jambo la pili ambayo baya zaidi ambayo alifanya huyu Yazidi, kuwaua maswahaba wa Mtume.
Maswahaba wengi wa Mtume ambao walikuwa wamehifadhi Qur'an. Swala baya zaidi lingine alifanya kuwaua maswahaba ambao walihifadhi Qur'an. Hao watu wanahifadhi Qur'an wanatakiwa wahifadhiwe, lakini yule Yazidi aliingia akawaua wote wote. Hizi ni dhulma ambazo zilifanyika kipindi hicho. Je, mtu kama huyu anafaa kuwa kiongozi? Anafaa kuwa kiongozi wa dini ambaye mambo anafanya kinyume na Mtume? Mbona mwenyewe Mtume zama zake alikuwa akiwaheshimu hawa maswahaba, alikuwa akiheshimu wale wanaohifadhi Qur'ani. Haya yote ni kwa sababu ya nini? Kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye Yazidi alifanya kinyume na ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kiongozi Muislamu, lakini mambo alikuwa anafanya ni kinyume na Uislamu. Jambo la mwisho ambalo baya zaidi pia alilifanya ni kuwasha moto Kaaba. Ile Kaaba alirushia moto, alienda kuvamia. Baada ya kuvamia sasa yeye akawa anarusha ule moto kule, lakini sasa hajui kwamba ule moto ulikuwa unafikia mpaka ile Kaaba tukufu. Kaaba kipindi hicho anasema ikaungua moto. Lakini hii yote nani anayesababisha haya yote? Ni huyo Yazidi. Kwa sababu gani uelekeze moto sehemu fulani na unajua ile sehemu kuna Kaaba tukufu? Sasa kiongozi wa dini hayafai kuyaangalia haya. Yeye anafanya kitu bila kujua mwisho wake kinakuwa nini. Huyu ndo alikuwa Yazidi. Ndio maana Imam Hussein hakumkubali, hakuweza kumkubali yeye akae madarakani. Ndio maana alipambana naye, akasimamisha hii dini, akawa shahidi, akatoa watu wake wote katika ardhi ya Karbala ili hawa wanafiki ambao waliokuwa katika dini waweze kudhihirika. Tunaishia hapa. Asanteni kwa kushiriki majlisi hizi, tuweze kuendelea kuja kusikiliza maarifa ya Imam Hussein, mambo ambayo alijitolea Imam Hussein. Tunawatakia kila la kheri. Tumalizie kwa kusoma Suratul Fatiha, iwe sadaka kwa marhumu ambao waliotangulia mbele za haki, mashahidi wa Karbala, wale wote ambao waliojitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tusome Suratul Fatiha iwe sadaka kwetu kwa hawa viumbe waliotangulia mbele za haki. Muhammad wa ali Muhammad salawat. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.